Sasa pale Tanzania pia kulikuwa na washikaji wengine pia watatu ambalo jina lao pia kundi lao lilikuwa linajulikana kama Wakilisha pia.
Yes.
Sasa hii ni 2004, wakati ule bwana, kulikuwa na Lemba pale, kulikuwa na Anthony Morgan, alafu pia kulikuwa na Seven Mosha ambao waliweza kutengeza ile kundi la watu watatu Tanzania, Kenya na Uganda. Sasa bwana, baada ya kutengeza lile kundi pale, kama kudondosha pale majiwe fulani fulani, wakiwa kama kundi sasa la Kenya ambalo ni Sema, Sanaipei, Kevo pamoja na mwanetu fulani ambao namzungumzia kwamba Pam. Sasa kwa pamoja waliunda bendi, mafanikio yakatokea fresh and of course wakapata recording moja ambayo wakapata nafasi mkataba wa kurekodi na lebo moja inajulikana kama Homeboys Records ile time.
Yep.
Nadhani ile time pia Homeboys ilikuwa baadhi ya record label kubwa sana ambazo ilikuwa bana, ukipata nafasi ya kupiga pale ngoma lako fresh ilikuwa one of the best things sana.
Yes, ilikuwa inatesa sana kwa vile ukiona ukisikiza saizi Musyoka ile quality anatoa, back then yeye ndiye alikuwa pale.
Yeah. Yeah. I think mpaka saizi bro, ngoma za Musyoka ni mbaya sana.
Yeah. Yes.
Any beat ambayo na tumezungumzia pia, nadhani kuna time fulani hapa tumezungumzia sana kwenye base hapa.
Yeah.
Kuna tu beat fulani ukisikia tu imedondoshwa tu hivi mazee, Musyoka ni kubwa sana katika kazi zake ambazo amezifanya. I think with time maybe unaweza tafuta pia ule mchizi pia sometimes maybe kama itawezekana tupige tuna story kiasi.
Yeah. Yes. Kwa Musyoka ni one of the producers walikuwa na unyama sana.
Ah. Aish, balaa bro.
True.
Tatizo ni kwamba makundi mengi sana huwa yadumu sana, sielewagi ni kwa sababu gani, lakini makundi fulani ambayo yanafanyaga poa sana yanadumu machache. Kwa hivyo baada ya kudondosha ile goma na goma moja likatokea, leta ngoma baada ya ngoma kali sana kwa kutokea pale kutokana na kundi la Sema 2005, angalia kundi tayari likakatika tena.
Yep.
Wakati ule bwana, kumbuka kwamba 2005 ndio walikuwa wametoa tayari album ya kwao moja kali sana ambayo wakati ule ilikuwa imeshirikisha nyimbo 7, nyimbo 17 wakati ule 17 songs mazee.
17. Unyama sana.
Alafu kumbuka ni 205 wakatoa tayari album ya kwanza inajulikana kama Leta Wimbo nadhani, ilijulikana kama Mwewe ile time sasa.
Yep.
Na Mwewe pia ilikuwa ni baadhi ya ngoma fulani ambayo ilikuwa katika ile album ya nyimbo 17. Kulikuwa na wimbo kama Mwewe, kulikuwa na Leta Wimbo pia ambao uko pale, kumekuwa na Mwewe pia fulani ambayo ilikuwa ni title tayari ya ile goma, lakini pia tayari kulikuwa na album yenyewe title yake.
Yes.
Kundi bwana likavunjika tayari. Baada ya kundi kuvunjika, watu wengi wakaingiaingia pale mitini fresh, lakini sababu kubwa sana ya kundi kuvunjika bwana hazijawahi tajwa sana, kwamba kulikuwa na pressure fulani, outside pressure. Lakini mara nyingi pia unajuanga sana kwa makundi bwana, kuna kuwaga na matatizo mengi kwamba fulani ashakuwa star, fulani amekuwa star. Unakumbuka kuna makundi pia ile time yalikuwepo sana kina mpaka da Tanzania kulikuwa na makundi fulani, lakini TMK yalikuwepo, kulikuwa na ile makundi ya kina Aslay na kina nani yale yalikuwa inaitwaje ile ya Moto Band pia ikakuwepo.
TMK. Ya Moto Band.
Sasa kuna kuwaga na time fulani kwamba bwana, mimi nishakuwa star, unanielewa? Sasa mimi nishakuwa star, wewe pia ushakuwa star, naweza fanya kitu mwenyewe.
Na mali wewe unatoka sijaisikia kundi lolote.
Wewe sasa wewe unajuaje yani? Wewe unajua mimi natoka wapi ambapo hakuna kundi? Wewe bana, si tunatoka naye mtaa mmoja. Sasa unajua unafahamu sana kwamba tunakotoka sisi hatujaona kundi. Wewe tumetoka na wewe sehemu moja hayo.
Kila mtu anajiamini one man army.
No. Wewe sehemu amba by the way, lakini angalau kuna bahati kwa sababu tunakotoka kuna kundi la ma DJ. At least hatuko vibaya.